Taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ni kawaida mkutamano kama huu ni muhimu tutanabahishane baadhi ya mambo ambayo kwamba yafungamana na munasaba kama huu. Najua watu huwa hawapendi kuwekwa kwenye mnasaba wa harusi, manake utaona kama sote ndio mabwana harusi. Manake bwana harusi siku ya leo atamani ambiwe haya, tayari umeshaozeshwa, nenda zako. Lakini hata tukimwambia huyo na harusi bado hata hayaamua kwenda kutawadha, ana masaa huko. Lakini ningeomba kwa ukarimu wenu, kama mumekuja, munipe nami nafasi tutanabihishane kwa haya ambayo kwamba nitayazungumza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema maneno kama haya: thalathatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Mambo matatu, tusikize vizuri hapa. Mambo matatu, jidduhunna jiddun, mukiyatukulia serious yawa ni serious. Wa hazluhunna jiddun, mukiyafanyia jokes yawa serious. Maana haya mambo matatu hayatakiwi dhihaka ndani yake. Haya mambo matatu hayatakiwi mzaha ndani yake. Haya mambo matatu hayatakiwi kutukuliwa urahisi mambo yake. Jambo la kwanza akatwambia an-nikah, ndoa. Ndoa ni jambo ambalo kwamba watu wataka walitukulie serious. Ingawa leo ndoa ni jambo ambalo kwamba latukuliwa ni la kawaida tu. Lau ukamuuliza mwenye kuoa, kwa nini waoa? Atakwambia mmekuwa barobaro. Hii ndio itakuwa jawabu. Pengine amefikiria sana akakujibu kwamba nimekuwa barobaro, lakini hajui pengine kusema kwamba nahitaji na mimi niwe na familia. Ikiwa wahitaji kuwa na familia, una cheti gani ambacho kwamba chawezesha wewe kukufanya uwe ni mtu wastahiki kupewa familia? Leo mtu akakujia ala sabili almithal, baba, nataka unifungulie biashara. Mtoto mwenyewe wewe wajua kwamba hana experience ya nini? Ya biashara. Ni kweli wewe mzee mwenye akili na busara sawasawa utakwenda tumfungulie useme haya, tawakkal ala Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba, aqilha wa tawakkal, mfunge huyo ngamia, baadaye ufanye nini? Utawakkal. Sio mwache ngamia useme haya, Mwenyezi Mungu mmekuachia nilindia, atakwenda zake. Lakini mfunge, zima gari lako, tia loki, kisha useme fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Lakini sio uwate milango wazi, vioo wazi, kisha useme nimetawakali ala Allah. Ukija utakuta na wewe hukutawakali, umetaakal. Kwa hiyo ikiwa mtoto hatuwezi kumpa biashara, kumfungulia, twajua atakufilisi mali yako. Kwa nini leo twawapa wake bila ya kuwa na experience ya kuweza kubuni familia? Jibu tutalipata ni kuwa ndoa hatujaitukulia serious. Ndoa ni kitu muhimu sana, chatakiwa kipewe kipaumbele na kichukuliwe kwa upanufu sana, lakini sisi ndoa tumeichukua ni kitu sahali. Wama akthara talaq. Alhamdulillah kuwa Mwenyezi Mungu amejalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rehema zake akatwambia tangazani ndoa, musitangaze talaka. Lakini lao ingekuwa mzungumzaji hapa ni Maulana Al-Qadhi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, watusaidie kwa kazi wazifanyazo. Lao angewaelezea cheti cha ndoa akitoacho kwa mwezi na cheti cha talaka azitoazo kwa mwezi. Vyeti vya talaka ni vingi, ila talaka haitangazwi. Kwa hiyo lazima jamanini, tuwe na mfumo maalumu wa kuweza kuwaelimisha wanandoa, ima walooa au ima watakao kuoa au wamezoana, Walielewe hili suala kwamba lilipoambiwa thalathatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, mambo matatu serious ni serious na jokes ya wa serious. La kwanza ni ndoa. Vipi ndoa tutaitukulia serious? Jambo la pili, hii ni mada ndefu lakini kwa kutunga muda. Jambo la pili baada ya ndoa ni at-talaq. Talaka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ukiisema kwa kweli yawa ni kweli, na ukiisema kwa dhihaka yawa ni kweli. Hakuna dhihaka ya talaka. Unapomwambia mke wako nimekuacha, mke wangu ilikuwa ni jokes tu. Ikiwa ni jokes yawa kweli, je, ukisema ilikuwa ni hasira? Maana leo matatizo wapatao makadhi ni mume amemwacha mkewe kisha akadai ilikuwa ni hasira. Hebu niambieni, ushawahi kusikia mtu amepata promotion akafurahi, furaha yake ikampelekea mpaka kumwacha mke wake? Haijawahi, haitokei, haikubaliki kiakili. Yakubalika kwamba anayeacha ni kwamba ameudhiwa, anayeacha amekasirishwa. Sasa wewe kisha umwambie kadhi nilikuwa ni hasira. Sasa kadhi ataraji wenye furaha waachane? Ndio ukaambiwa wewe miliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba alipokuja akamtaka wasia muhimu, au sini ya Rasulullah, alimwambiaje? La taghlab. Faradda miraran, akarudi time baada time atakawasia muhimu, aona kuna muhimu zaidi. Mtume yuamwambia la taghlab, usikasirike, miliki hasira zako, sababu hasira hasara. Kwa hiyo yoyote atakayekumwacha mke wake asitukue advantage ya kuwa atakwenda kwa kadhi au kwa shekhe amwambie nilikuwa ni hasira, nilikuwa sikujifahamu. Hasira hizo mbona hukumtumia M-Pesa? Hazikupeleki hasira. Sijaona mtu akatuma M-Pesa sasa, pole bwana, nilikuwa na hasira hata sijitambui, ninatuma M-Pesa makosa. Lakini hasira hizo za watuma talaka tu wewe. Mtumie mke wako kwenye message, nishakuata mimi, wewe si mke wangu tena. Kisha nilikuwa na hasara, ni hasira. Hasira ingia hapo hapo kwenye simu, kuna M-Pesa, tuma 30,000, 20,000. Kweli tutakwambia wewe ulikuwa na hasira, lakini hasira zako hazijui ila kutuma talaka. Kwa hiyo talaka ukiifanya kwa dhihaka yawa ni kweli, na ukiifanya kweli yawa ni kweli, na ukiifanya kwa hasira yawa ni kweli. Jambo la tatu ni kuregeleana. Ukimregelea mke umemwacha, ukimregelea ikiwa makusudio yako ni kumregelea, ameregea kwenye ndoa yako. Ikiwa makusudio yako ni dhihaka tu, kama lugha tusemao nimeondosha wazee njiani. Sasa ingine hutokea wazee wakakwambia lazima umregelee, na wewe ukamregelea, kisha kusema mumeregeleana. Mimi sikumregelea bwana, ni wazee tu wanilazimisha. Tutakwambia ushawaregelea. Na hapa nataka nieleze na nukta hii moja katika hapa masala ya kuregeleana. Je, ni lazima katika talaka na katika kuregeleana kuwe na mashahidi? Maana sengine mtu humwata mke wake kisha kwambia haikupita talaka kwa sababu alikuwa hakuna mashahidi. Sikiliza nikwambie, mashahidi watakiwa sahihi. Umeona huyu bwana harusi, lao angekuwa yeye na babake mke peke yake wakaozeshana, ndoa haingeswihi. Kwa nini siswihi? Kumepungua mashahidi wangapi? Wawili. Lakini lau yeye na mke wake tu akimwambia mmekuata, hakuna shahidi yoyote, talaka imepita. Na kadhalika lau yuko yeye peke yake, hata mke hako, akasema basi mi mke wangu bwana naona tabu kukaa peke yangu, nishazoea kupikiwa, nishazoea kupambiwa, nishazoea kadhaa kadhaa, nishamregelea. Ye peke yake amezungumza, ashamrudia. Kwa hiyo talaka wala kurudia mke si sharti, ni uzuri waweko mashahidi, lakini si lazima. Haimaanishi kwamba lazima waweko mashahidi. Tunataka tufahamu, lazima ni kwamba haitosihi kama ndoa. Ndoa haisihi bila ya mashahidi, lakini talaka haikushartizwa kwamba wakati ukiata ni uzuri. Ni uzuri kuweka mashahidi ili likitokea la kutokea kujulikane kwamba hawa wawili waliatana. Kukitokea la kutokea ili kujulikane kwamba hawa wawili wameregeleana. Lakini haimaanishi kuwa rajaa haipiti wala talaka haipiti lazima kwa mashahidi. Mwisho nikimalizia, jamanini, ndoa zetu zimekuwa na gharama sana. Tutake tukatae, ndoa zetu zimekuwa na gharama kwa kiasi. Vijana hakuna changamoto wanaopata kama ukimuuliza wewe kitu kigumu kwako wewe hivi sasa nini, akwambia kuoa. Kwa nini kuoa kumekuwa kugumu?
Asema gharama za kuoa zimepanda juu. Ikiwa Kenya sukari tu hupanda, basi hazipandi sukari mpaka wanawake wamepanda bei. Hii ni kweli na ni sisi, kwa sababu ni banatuna, ni banatuna. Sikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyolisema hili jambo latakiwa gharama. Atuambia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, si yangu, si yangu. Usiniambie mimi nimekwambia ambayo kwamba mbona ustadhi watuambia hivyo. Abrakun nisa, ukitaka kumjua mwanamke ambaye itakuwa ni baraka kwako wewe, ukitaka kujua mwanamke ambaye ni baraka kwako wewe, asbahuhunna wujuhan wa aisaruhunna mu'na, ni wale ambao kwamba kwako wewe akupendeza uso wake, lakini awe na sifa ya pili, wa aisaruhunna mu'an. Mu'na, gharama yake ni ndogo, gharama ya kumpata yule mwanamke ni ndogo. Leo wanawake wataka waume zao wamtabe Mtume katika Sayyidatuna Khadija kwamba alioa Khadija hakumuolea mpaka mke akafa. Lakini ukimuuliza, je, wewe waweza kuyafanya Sayyidatuna Khadija? Khadija alitoa chake kumpa Mtume ndo nioe, we hata usinipe nikubalie bure, hawezi. Yeye alitaka lile la kuishi tu kama Mtume na Khadija. Nyi wanaume hamuna imani. Mtume aliishi na Khadija hakumuolea mpaka alipokufa, lakini Khadija naye alitoa chake mfukoni, shika ya Muhammad ndo nioe wewe, sitowe niondoshe tu, nambie ndo maikoko kuni koko bure na kutaka wewe tu. Hawaliwezi hilo. Hizi sunna za kupunguza gharama kwa nini hatuzirudishi? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema maneno haya, ana, yani yeye Mtume, ana mimi, wasulahau ummati, na kila utakaye kumjua kwamba yeye ni katika salihina katika ummati wangu, buraau minat takallufi, wako mbali na kujikalifisha kalifisha katika gharama. Na ndio katika Qur'ani akasemaje, wama ana minal mutakallifin, sikuwa mwenye kujikalifisha. Leo halua, leo sijui tena gharama nyingine kirumbizi, sijui gharama nyingine lima, sijui gharama nyingine holi, sijui gharama nyingine kesha. Jamanini, twenda wapi? Kuna mambo very important ambayo kwamba tunataka tuyapatie first priority. Kuna wagonjwa hospitali hawana hata senti za dawa. Kuna watoto hivi sasa miskini watamani kwenda kusoma, hawana wasimamizi. Sisi gharama twazipoteza kwa ajili ya ndoa. Faida yake ni kitu gani? Hebu tuambieni hii faida hizi gharama nyingi, kwamba mimi nataka holi la 120,000. Kwa sababu gani? Ndio utaingia Jannatul Firdausi? Au wae bila kwenda holi haitakuwa haikuwa ndoa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba alikija tu akimwambia, Jabir alimwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, arastu albariha, mimi jana nilifanya harusi. Hata kumwalika hakumwalika. Mtume hakumwambia, vipi wewe wafanya harusi hata hunialiki na mimi? Arastu albariha. Mtume akamuuliza, abikran am thayiban, umeoa msichana au umeoa mke mkubwa? Amwambia nimeoa mke mkubwa. Amwambia hal la tazawwajta bikra tulaibaha wa tulaibak. Sina haja kuingia kuisherehesha, lakini nina haja madhumuni kwamba Mtume aliliruhusu kwamba harusi imepita, hata hakujua, hakusema wewe hukunisikia mimi nimesema lazima harusi itangazwe na wewe hukutualika. La, sababu amepunguza nini? Gharama. Hii ndiyo dini jamanini, twaifahamu vipi sisi? Twatamani wale wenye uweza, watu wana uweza wao, watu wana pesa zao, wafanye harusi kusiwe na gharama hata chembe cha Waswahili, kuku asivundike mguu, yani kusitoke chochote, ili kuwasahilishia maskini. Na sisi maskini twapenda kutaba, fulani imetoa halua kwa nyama, mimi nitatoa halua kwa samaki, basi watu washindane tu. Ushindani si katika haya. Hii ndio hali iliyo jamanini, si masala ya kuzungumza na kutekeshana. Tukaeni tufikirie twenda wapi sisi. Na niliwahi kutoa fikra Disemba ya mwaka jana, angalau ikiwa hatuna budi, lazima watu walishwe, lazima watu wafanyiwe chakula, basi wakusanyikane wale wazee ukala unnasi katika mtaa, kila atakayekuoa alete ripoti, kupangwe siku moja, barobaro wapige swafu hapa, watatupunguzia sisi gharama ya kuaga kila siku. Nenda harusini mke wangu, mpaka wake wengine wenda kuozesha, wenda kuoa wewe, maana kila siku nda harusini, kila siku nda harusini. Na wengine wana tabia Huprinti kadi hasa akaonesha hakuna hata hilo jina la bwana harusi hajulikani. Ona kadi inaalikwa leo shibu. Mke akipita hapo asikii harusi. Nini apata advantage Disemba nzima hiyo enda mtatupunguzia pia harusi kila siku na gharama. Badala ilikuwa bwana harusi wa leo halua ni 50,000, yeye angetoa 5, mwingine 5. Umeona? Tutafuteni namna gani ya kuweza hizi harusi kufanya nini? Kuzipunguzia gharama. Gharama si kitu muhimu. Baraka, Mtume asema abrakun nisa, mwanamke mwenye baraka. Ina maana mwanamke akitumia gharama nyingi, harusi yenye kutumilika gharama nyingi, ho mwanamke hana baraka. Kinyume cha baraka ni nini? Ukorofi. Ndio kinyume cha baraka. Kisobarikiwa huwa kina ukorofi. Kwa hiyo maashara alhadhirin, ujumbe wangu ni utakao tutoke namna gani tutafikiria hili jambo, tulipe kipawa mbele katika kulisoma, katika kulifundisha, katika kulieleza na katika kulipunguza gharama, ili iwe rahisi. Mpaka mtu aulize mbona harusi maraini nyingi? Ah, bure maraini, ofa. Ofa kila jambo, ila katika kuoa hakuna ofa. Kwa nini tusifikirie tukafanya ofa? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Huyu bwana harusi ambaye waoa, rafiki yangu, jirani yangu, Mwenyezi Mungu ampe tangamano jema. Nilikimtiriri sana na yeye siku alipoamua alinifuata akaniambia, ustadhi, ndoto yako imetimia, uliiota usiku si ya mtana. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe ndoa njema, muheshimu mke wako. Marafiki zako sasa wote ex, rafiki yako mkubwa ni nani? Mke wako. Kubali kutawaliwa na mke wako, usitawaliwe na kipenzi cha watu, akutawaliwe ni mkeo. Kweli? Maana sasa hivi fikra yake yeye asema mimi nishaoa sasa, nishakuwa mkubwa, nitakwenda nitakapo, usende utakapo, nenda patakiwapo. Mthamini mkeo, thamini mkeo, maskani ziweke X, maskani weka X. Ndoa ukitaka iwe ndoa yako imekuwa successful, thamini nyumba yako. Nyumba yako iweke first priority. Kila saa wewe watamani uwe kwako, na ukiwa kwako kuwa kwako. Sio wewe ukiwa nje uko na marafiki, na ukiwa nyumbani uko na nani? Marafiki. Ukiwa na nyumbani ni nyumbani, mpe time yake yeye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.